What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am currently in Bungoma, watu wa Khachonge. Tuko kwenu nyumbani, tuko Khachonge. We are here, we are doing a plastering of this house. We are trying also to revamp the house. A lot of things cannot be changed as it stands, as I always tell you that we have things in construction. When they are messed up, there is no way of changing. It becomes difficult sometimes. For example, if you have poor foundation like our house here, you have a poor height of your house, and then once roof is done, unapata kubadilisha hizo vitu, it's another expensive affair. But we are here, we are just trying to do the revamping of the house, at least tuibadilishe. Sahi ukiingia ndani, those who saw the video, the first video, will agree with me that we have done some good work in terms of plastering. Fanya tu plastering tuhakikishe kila kitu iko sawa. The house is amazing as you can see. Ni fupi tu, fupi ndio lazima sisi wote tukubali nyumba yetu. Wale mafundi walijenga walinyima foundation height, wakinyima walling height. Roof walijaribu but pia not that good, but they tried. Walipea high roof kama kawaida. Now the plastering outside here, as you can see, it was done, but pia iko kombo, so pia tutakuwa tuna replaster huku nje just to ensure that we change the house. Sawa sawa. So the house is here as you can see, ishapigwa plaster. Sisi pia tuko ndani, tuko tunaendelea kupiga plaster, that is tunaendelea tu kujaribu kuona mwisho wa siku tunatengeneza client nyumba yake yenye iko sambamba. The height is poor. That one we should always tell people, tukijenga nyumba we strive zikuwe kubwa kidogo. And also the windows of this house, waliweka zile madirisha ndogo, mtu anaweza fikiria ni zile za semi permanent. And also I've seen something here that I need to tell people. You know, most people out there huwa wajui madirisha. Unaona hii dirisha ukiangalia unaona inapiga rust. That is rust. Lakini si mnaona ilipigwa gun metal. I would like to tell people this because I saw this also in my other site, ile site nafanya ile mahali inaitwa Kiserian. Madirisha zinapaswa ipakwe primer. Ukiweka hii gun metal ni shida. Sasa sisi kusaidia huyu client, hii madirisha lazima itapigwa sandpaper vizuri, ipakwe primer. Ukipaka gun metal, ukipata dirisha imepakwa rangi tayari na hata haijabandikwa, that's a scam. Unaona sasa hii, mnaona hii ni rust. People need to know these things because they are little things. Primer inauzwa 2,000, 3,000, si ndio? Sasa mtu ana avoid kuweka primer, anaweka gun metal direct. Gun metal inafaa iwekwe kwa nyumba, kwa madirisha nyumba ukishamaliza mambo ya plaster. Ngoja tu niwaonyeshe muone hizo rust so that mjue important of primer on any window, so that ukiwa unapita kwa hiyo barabara unaona dirisha imepakwa vizuri, inang'aa, iko black vizuri, inakuvutia tu, but ni scam at the end of the day because itatoa rust hivi. Kusaidia huyu client sasa, njia ni moja, hizi madirisha zitapigwa sandpaper vizuri, alafu tupake hiyo primer, ndio sasa hiyo rangi ya black gun metal ikuje iwekwe sawa sawa. So I just felt that you should know about that because in our journey we always try to give people information that can help them. So that is our house, that is outside. Maybe we go in. I want you to see the kind of work that we are doing. My team is here na wako wengi, so kazi inaenda mbio mpaka client anashangaa mwenyewe mahali yako, what is not happening. So these windows, we have idea of expanding them, but they will not be expanded as I always wish. Sawa sawa. But I also respect my client's position kwa sababu kweli naye ni expensive. Unajua ukishafanya dirisha zako alafu tena upate ati unazitoa, it's always expensive. So we will just go with this, only that tutaongeza kavenda hapa juu ifanye kusonga tu chini kidogo. But what is disadvantage of small windows on your house?
Giza inakuanga kwa nyumba, sawa sawa. Also beauty inainyima the beauty that is required. So this is our house. You can see plastering imefanyika hapa. Ukiangalia hivi, ukiangalia hiyo ukuta, tumeshafanya plastering. Our house is getting new shape inside here. Just little changes that I've asked my team. I was looking at this height and I have a feeling that even my client, you are likely to go extra cost again kuniongeza mawe ili nikuwekee tu jiwe moja moja huko juu around the house, kwa sababu unaona ni fupi na hii ceiling lazima itakuwa chini tusipo at least kuongezea jiwe moja. I was looking at that na ni kitu imekuja after plastering, so it's likely to be an extra cost. But when you are doing your house, I always say that you must be ready of these little changes. Pia usikuwe na misimamo migumu. You find other clients wanakuwa na msimamo mgumu, unaenda unamwambia nilikuwa nimekuitisha mawe, for example our client here, nilikuwa nimemuitisha mawe 1000, but naona kitu iko na issue kama hii. Let's say unaona hii hapa juu venye iko hivi, after plastering I can now vividly see that hey, ceiling yetu ikiwa tu kwa hii level haitakuwa poa, na juu tuko na little space hapo juu, inafanya nini? Tunaweza muongezea jiwe moja moja hapo, tuongeze vizuri, alafu ikue sawa, so that ceiling pate tu ka space kadogo ka kupanda. Some client kazi yao huwa inaharibika kwa sababu when you give them such information, anasahau ni yeye ananunua material. Unajua kama client ananunua material, sisi huwa tunasema ni kitu kizuri kwa sababu si ati unaibiwa. Tukisema tunataka mawe hapa, wewe mwenyewe umenunua hii mawe na ile yenye umenunua unaona kweli imeisha. It is just your responsibility to at least act ndio mambo yako ikuwe sawa. So for this house we have an option of either having, if we get bricks the better, kwa sababu bricks ni ndogo, zinaweza ongezwa hapo. So sometimes as I do this video, I also like maybe to reach out to someone else. In construction you need to be ready for such things. Hizo vitu zitakuja kutokea, utapata kuna material mahali haijatosha, nunua tu. Sisi tukikuitisha, we have not asked for labor useme tunakuibia. Tumekuitisha tu ile mawe tulinunua 1000 itajenga pale, ifanye pale nje venye inafanya, lakini hapa naona ni kama unaweza niongeza kidogo. Unaelewa tu ukiwa kama client, sawa sawa. Mimi sijasema wetu amekataa juu venye nimeshasema, most likely we'll be getting that. Tupate tu tuongeze pale ili tufanye nini, tumfanyie kazi mzuri at the end of the day. So this is our house. Hii dirisha, the reason why you can see haijafanyiwa finishing ni kwa sababu inafaa itoke, ifanyiwe expansion tu kidogo, ifanye kusonga chini kidogo tu for uniformity na ile ya mbele, kwa sababu ile ya mbele haitaweza kupeana enough light ikibakia pale mahali iko. Sawa sawa. So this is our house. As you can see, it has really changed for those who saw our first video. Plastering is being done na inafanyika vizuri as you can see. Ndio hiyo hapo, tuko hapa na kitchen. Kitchen inakuja hapa, inaingia hapa. Now this is our kitchen as you can see, very spacious na iko na back door iko hapa, unatokea hapa ukienda nje. So we are also trying to set up the worktop. I understand others prefer kwenda na zile nini boards zinasimamishwa zinatengenezwa. Modern kitchen huwa wanafanya hivyo. Disadvantage inakuanga tu some of us unafikanga mahali unafika kwa hii worktop unaamua acha nikalie nione mama akiosha vyombo. Unaweza jikuta kama ni board na iko strong inaweza enda chini. Sawa sawa. So plastering ongoing as you can see. The journey is amazing. As always, my team is here just to ensure that everything is done as it's required. I have a lot of wishes, but remember, I'm not the one who started this house. This is our master bedroom where I'm going. Giza imeingia hapa kidogo. Now you can see, those who saw our initial video, they know that mlango ilikuwa imewekwa hapa ya bathroom, but I changed, nikasongesha the other side. Nikaisongesha huku. Kasongesha huku. Sasa mlango yetu iko hapa.
Sasa this is our master bedroom. Wacha nisimame huku ili tupate kuiona vizuri. This is our master bedroom. Ukiangalia frames, I've been tasked to at least plan zikuje za ma washrooms, zitakuwa zinakuja. That's 100% sure. Ziko zinatengenezwa mahali ziko. Ndio hiyo hapo sasa tuko hapo na mlango yetu, and then our master washroom is now here. Very amazing, as you can see. I have a lot of wishes for this house. A lot. And those who have worked with me know that I have a lot of wishes. Number one being, nikiweza tupata venye naweza inua hii nyumba isonge juu. Yani foundation upate iko raised. Alafu height pia imeenda vizuri venye huwa tunaweka ile height yetu mrefu. Alafu tena roof ikuje at least roof hii iko sawa, but nayo pale katikati haiko straight, so kuna kuwa na danger kidogo hapo, kwa sababu nitawaonyesha nikitoka nje. So you can see some of the wishes that I have. It's only that I can't do because where the house is. But what I can do, I assure you that I'm here with my team to ensure that we do it, including ensuring that these walls are straightened. Hakuna chance ya dirisha kukua kombo hapa, lazima tu straighten. Unaona hii ilikuwa kombo kombo, lakini sasa ukiangalia kila kitu imeshanyooka huku ndani. Tena nitakuwa natoka nje nifanye the same same thing just to ensure that we straighten this house. Hii nyumba ikuwe amazing, ikuwe kama nyumba zingine. Pia isikie venye nyumba zingine mzuri zinasikia. Sawa sawa. So we are here to ensure that, and that is through a process of plastering. A lot we may ask our client more material from even what I asked, and the reason is when I was calling the material, nilikuwa naona kama pale nje itanisumbua, but saa hii nimeamua liwe liwalo, lazima client atengenezewe nyumba yake na ikuwe mzuri zaidi. Sawa sawa. Let's go to the other bedrooms and maybe also give you my view. I have somewhere where I was requesting my client, maybe since that they will also be watching this video, they may see reason why I was trying to ask kitu kidogo hapa. Sawa sawa. Coming on this side, we have, my team is on this wing, by the way. Now, considering that we don't have a corridor here, you know the planning of this house venye iko hivi, it was supposed at least corridor ikuwe hapa hapa. Mnaona hii mlango hii na ile corridor ikuwe, but now we are lacking that corridor. So I was trying to ask my client if possible tumwekee mlango hapa so that tukinunua frames tulete frame ya hapa, at least hii wing ikuwe na privacy, because ikiachwa hivyo it will be too exposed. You see on this side si lazima sana, kwa sababu unaona mlango ya master tumeiwekea hapa, ndio hiyo hapo. So this is just a free corridor, haina mambo ya privacy issues. But here mlango ingewekwa hapo, ingetokea, ingekuwa at least so that it ushers us into this wing of the house where we have also a free corridor here. Alafu tuko hapa na this is a laundry. Laundry yetu iko hapa, ukiangalia vizuri vilitengenezwa, everything set. And then we have here tuko hapa, tuko na common washroom. There it is, also very amazing. Alafu hapa tunarudi hapa, tuko na first bedroom which is spacious in a way. Ukiangalia iko very spacious vizuri, giza iko kidogo. And these are some of the things I always tell people, that with the small windows you must always expect this, kwa sababu hii hata simiti ikikauka, chances za hii kona ndio ibadilishe ikue brighter are minimal, because we have a big room with a small window, so that one will remain that way. Sawa sawa. And then we have more bedrooms here. Wacha tu nikuje niwaonyeshe. We have another bedroom here. Hapa nipite na hapa chini. Frames zishaekwa kwa zile frames zilikuwa hizo tushaweka tayari. Ukiona hapo ni frame, najua finishing inafaa kuwa inafanyiwa. Now this room is nice because as much as dirisha, unaona hiyo dirisha at least ina match. Unaona hizo zinaingiana.
Inakuwa ni halafu hapa frame itakuwa inakuja iwekwe hapa, halafu room yetu hapa ndio hiyo sasa. You know this bedroom is en suite. So frame ikikuja itakuwa inawekwa hapa, mlango inakuwa hapo. Sasa mlango ikiwa hapo, you have your room there. Hiyo ndio kazi inaendelea huku pande za Khachonge. Wacha niende huku niwaonyeshe the last bedroom. The team is here, wanaendelea kufanya mambo yao hapa, tukihakikisha tu kila kitu inaenda vizuri. This is another room here and it's en suite. Ukiangalia hapo it's en suite. Frame will be coming to be fitted here. So hizo najua ule wa kunitengenezea sikuwa nimempea order mapema, but zitakuwa pia zinakuja sawa sawa. So that is what we are doing here on this side of the world. Najua kazi zinaendelea sehemu tofauti tofauti. Kiserian kuna wale ndugu zetu wako kule wanaendelea kututengenezea. Kitale wa gypsum wako kule, Mabanga tiles zinaendelea, kazi inaendelea na tunashukuru Mungu for that opportunity. So far so good, as you can see, kazi inaendelea. Sisi ni kuomba client, where your house is, it needs maximum cooperation. Cooperation in a way, kama simiti, kama mchanga, utasikia saa kidogo tunakuambia tunataka mchanga, tunataka hii, tunataka hii. Utatuvumilia tu kidogo tukutengenezee nyumba yako. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana, Mungu awabariki. Nje tutakuwa tunatoka pia, tukitoka nje you will be seeing a lot of change, change coming. Hiyo nayo pia ndio hiyo inaendelea kujengwa. I think they are there today, wanaendelea kujenga hiyo. We always advise that ujenge hapa, since this is the veranda. Hakuna haja ukuwe na mlango expensive na umeacha juu ikiwa open, mtu anapanda tu anaingia ndani, sawa sawa. So we asked that tukuwe tunafanya hivyo venye tunafanya hapo, ndio hii nyumba ikuwe sawa sawa. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu abariki familia zenu.